I ruined everything. Nikabreak hadi family yangu mwenyewe like a witch. Mi nilikuwa nataka ye mwenyewe akuja niambie tuonane hapa, nani ndo mwanaume kwa hii, and akuje na proof ya kuonyesha that najuza na mamangu anajuza. I don't entertain nonsense.
Siwezi pigana na we, nashusha mikono juu, basi pigana na Mungu. Oh. Hi my people, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. It's another day in the evening hours. Ndo tumejipata kwa ofisi tukipigiwa simu na msichana wetu, kwa wenye wanamjua kama Chiwawa, wengine wanamjua kama Pesh. Pesh amekuja hapa akiwa na machungu, na machungu yake si kitu ya kawaida. Ana complain that why BBMC akuja hapa aseme that wao walikuwa wanajiuza yeye na mama yake Kawangware ama kwa street. So Pesh is here kuongea kenye yeye mwenyewe ataongea, sijui anataka aje, but venye wakati amenipigia simu akipiga kelele, hiyo ndo maneno amekuwa anakuzia. Pesh, karibu msichana wetu, habari yako kwanza?
Siko poa.
Umeamua ukuje ukiwa baridi iko, lakini unasema you don't care about the dress.
Sijali juu my dress, my choice. And again, to whoever said najiuza and naenda uchi, it's my life. Na kwani nauza mgongo ama nabeba watu beba beba ndo niwe najiuza? I'm exposing my back. I'm decent. Ama siko decent nani? Hadi nimevaa trouser baggy, I'm decent.
Umebadilika.
Yeah.
Nywele umechange style.
Trying to improve for a better tomorrow.
So wewe umenipigia simu ukiteta BBMCA alikuja hapa akawaita akawaongelesha vibaya. Wewe unataka aje? Juu aliongea na wewe pia unaweza ongea. What do you want?
I'm just heartbroken by the way, and before tuendelee even at all, niko na request. Umpigie simu for me. Because maybe this was umpigia simu, sincerely speaking. At least we talk. See, we talk. Mi nilikuwa nataka ye mwenyewe akuja niambie tuonane hapa, nani ndo mwanaume kwa hii, and akuje na proof ya kuonyesha that najuza na mamangu anajuza. I don't entertain nonsense.
Hebu nikuulize Pesh. Saizi unaishi wapi?
I live with my friend.
Your friend is place, ndio?
Yeah.
Mama anaishi wapi?
Mom ni ile nyumba tulikuwa tumechukua.
Bed sitter. Mbona ulitoka kwa mama yako uende kwenye mlikuwa umechukua nyumba na mama yako uende uishi kwa friend yako?
You know how it ended. My mom disowned me because of what I did. So sikuwa na otherwise. Ilibidi tu nikaenda niishi na beshte yangu. Najua at some point unaweza angalia uone yes, maybe I went there to do what she claimed I'm doing. But I swear I'm not doing it. Sijiuze, siwezi jikosea heshima hivyo. This is my life. And my body's the temple ya God. I can't do that. Trust me for once.
Huyu mama kusema mnajiuza anawaongelea vibaya, si ndio?
Yeah.
Mama sasa, mama size yako wapi Pesh?
Mama ko.
Okay.
Okay, we have not been in touch juu simu zangu hashikangi. The only person who tuongea naye once was ni Alex. Ile hi, that's all. Mom na daddy don't pick my calls.
So unataka nikuitie huyu mama? But Pesh, kuna kitu mnaulizana na huyu mama mlianza kitambo ama ni hizi stories zimetokea juzi? Just be frank na utuambie. Ni stories za kura ama kuna mambo ingine ama kuna nini?
You understand tu vile kwa siasa mambo inakuanga. Like competitor wako ni adui yako. So that's where it all started. Like before, let's say we were good, we were good neighbors. Okay, si neighbors ati hapa na hapa, but We were good, but ever since mambo ya siasa bwanake ajoin, that's where.
Huko nyuma mlikuwa mnajuana before?
Yeah, church. Tulikuwa tunaenda church moja.
But the communication between you and your dad, saizi mko situation gani? In good terms ama hamjasikizana kabisa?
Unauliza communication na unasikia ashiki simu yangu.
Babako?
Yeah. Na mom pia.
Since ya kwambia alikublock kwa hiyo nyumba, hamjaongeleshana naye tena? Na Pesh, wewe mkiwa pale, si ulikuwa tu vizuri unasikizana na mama?
Sanya he admitted that it was all a plan ndo niende US. That's where niliruin everything. I ruined my life for my mom, my happiness. Not my happiness because I don't deserve to be happy. My mom's happiness, my family, I ruined everything. Nikabreak hadi family yangu mwenyewe like a witch.
So, ni nini umekuja kudefend hapa? Umekuja kudefend yourself from huyu bibi MCA ama umekuja kujidefend wewe na mama yako? Juu unasema with your mom you are not in good terms. Wewe mwenyewe.
I want to clear my mom's name. Like hafai, yes, hafai kuongelelea mamangu hivyo even though we are not talking. Damu ni ile ile. Even though she's mad at me. Hakuna mama anachokanga na mtoto wake. That's a fact. Hakuna mama ashaichoka na mtoto wake. Sahii tu anataka I get back to my senses. Nione pali nilikosea. And with that, I will still clear her name whenever it's mentioned.
Kotako tumpigie. Umejaribu kumpigia simu huyu mama mwenye huyu bibi ya MCA? Umejaribu kumpigia simu after?
Huyo singempigia, ningemkuta kwake, but sitaki makesi, acha akuje hapa. Pali tu aliharibia jina ndipo anaitengenezea, tutaonana. Yeah. Nataka wewe mwenyewe umpigie, you talk to her.
Director, nisaidie na hiyo simu. Uko na namba yake?
Nisaidie simu, iko kwa coach.
We. Niandikia namba yake hapa. Mimi nilikuwa nayo lakini sijui venye imepotelea tu kwa hizi namba zingine, so niandikie tu pale. Director, mpe simu yake, anasema iko hapo. Pesh. Utafanya nini kuchange life yako? Ama utafanya nini ndo pia watu wajue umechange? Even if unasema umeanza kubadilika nini? Nini utafanyia babako akuamini?
I can do anything it takes to gain ile trust tena.
Hii iko hapa hivi. Wa? Hello, habari mama?
Nzuri sana.
Sijui kama unanikumbuka, mi naitwa Kito. Sasa unanikumbuka?
Eh, nimekukumbuka.
Mama, kuna mtu hapa kwa ofisi alikuwa anataka kukuona kidogo.
Eh.
Na sijui kama uko busy ama hauko busy.
Ah, mimi niko very busy. So mimi mambo ya nonsense sitaki kwa sababu hiyo kazi zenu za nonsense kwa hiyo ofisi yenu sitaki. I'm very busy with my program.
Mama, hatuko at nonsense. Huyu mtu ako hapa na amesema mnaweza ongea msaidiane kimawazo, unaweza msaidia kwa hii mambo yako inaendelea na yeye pia anaweza kusaidia. So mimi ningefurahia mama kama ungepatikana hata kama ni 5 minutes.
Mimi sitaki upuzi. Sitaki upuzi yenu, sitaki upuzi wa hiyo ofisi. I'm very busy and just give me 3 hours to 2 hours.
Sasa mama ukisema aya, hatuna ubaya kama atangoja hiyo 2 hours ama 3 hours, mimi ndamuona.
Yes. Wacha ngoja hizo 3 hours.
Mama unakuanga mkali.
Bye. Eh, sitaki nonsense. I have work to do. I have my work which I have to do.
Kazi ya nonsense every time, every hour.
Sawa mama. So tukupee muda upi? Tukupee muda upi kaa utakuja?
Nipee 3 hours nikuje.
Tukupee 3 hours.
Eh.
Tafadhali mama, si upunguze tu kidogo. 3 hours from now itakuwa saa ngapi? Na saa hii ni jioni.
Sasa wacha tu nipee hapo 1 hour. Nikuwe nimefika hapo.
Sawa basi, tumekupea hiyo 1 hour mama.
Eh, na sitaki nonsense. Nikikuja hapo sitaki nonsense.
Sawa sawa mama. Hata mimi sipendi nonsense.
Eh.
Sawa, asante mama. Mimi thanks for showing up mama.
Eh, I'm coming.
Okay, sawa, thank you mama.
Yeah. Sawa.
Kwani nimekuitia anakuja? Pesh, ningependa kuuliza huyu mama unataka kuongea na yeye nini?
Taniambia aliona tukiuza wapi.
Ni nini alisema mnauza? Wewe sema ni nini mlikuwa mnauza?
Kujiuza.
Ati mlikuwa mnajiuza?
Taniambia kama nimekuwa commodity.
Wewe si commodity. Okay, maybe kuna kitu ya kumwambia pale kwa kamera.
Acha tu akuje nimpashe hapa. Wacha hivyo anasema hataki nonsense, ndio tunakuja kuona kama ataita kama hataki hapa. Yeah.
So Pesh, ningependa kuuliza mama mlikosana?
Sijaiona mtu amekosana mzazi wake, alinikasirikia tu. Yeah.
Hamjakosana na mama?
Okay, ni ile tu you understand how it feels mtoto wako akuwa amekubetray. 'Cause yenyewe hata ingekuwa mimi ningefeel.
Lakini Pesh mwenyewe Pesh, we mwenyewe unaona maisha yako inaendelea. Si kwa ubaya, kama tu ningependa kuuliza. From we mwenyewe unaona saa hizi ukikaa peke yako ukijifikiria, maisha yako inaenda vizuri Pesh? Una have kufanya nini maisha yako yakuwe mzuri? Wewe mwenyewe kaa tu ujifikirie, ni nini na have kufanya? Nini na have kufanya in my life so that nikae mtu mzuri? Nini nimekosa kwa hii life yangu? All these dramas na kuongea venye unaongea Pesh, utafika mahali taji uko saizi kwa how old? Uko how old? Eh? 22 Pesh, 22 saizi angalia, usikizane na mamako, usikizane na babako, na we ni mtoto wa MCA. Hiyo ni role gani maybe watu wanasemanga be a role model. Utakuwa role model ya nani huku nje? I think wewe ndio second born kwa kwenu, wewe ndio first daughter, si ni kweli? Pesh, kaa chini. Kaa chini, jiulize, what am I not doing? What I have to do so that I make my parents happy? Na have to make my dad happy na nini?
Kitu I'm trying. I know size is a good example. I'm the worst example ever. 'Cause nimefanya hadi wazazi wangu wakatumika like the worst and as bad examples, especially my mom. I'm sorry 'cause nilitumia the love she had for me to ruin everything, to ruin her happiness and to ruin her family. Kito, niliomba tu you guys should check on my mom. She's all alone. So sijui siza akifunga shule ataenda kwa mama ama kwetu, but obvious ataenda kwa dad. 'Cause huko ndiko anajua nyumbani. What about my mom? Sa jina yake imeanza kuwa tarnished kwa wote anajiuza juu yangu tu.
But do you believe that mama yake anajiuza? Anajiuza. Ah, sema ukweli, anaweza kuwa anajiuza. Kwa ni taabu gani imempiga ya wiki mbili tatu mpaka saa hizi asikusema anaanza kujiuza?
Exactly. That's my point. That's impossible.
Pesh, mimi naweza ku advise kama sister yangu mdogo. Let me use this word. Naweza ku advise kama sister yangu mdogo. Pesh, kaa chini. Kaa chini, jiulize. Ukienda kulala pale, fikiria. I think you have a lot of Unataka?
Naweza nisaidia Saviet hapo director. Saviet. Excuse me a minute, a minute tu.
Sometimes mtu ukitaka kukaa maybe wewe mwenyewe, jiulize. Jiulize what you have to do. Jiulize what you have to do. If wewe ndo mtu mkubwa kwenu, role model, Even if wazazi wanakosana, wacha kujiingiza kwa stori za wazazi. Wacha kujiingiza kwa stori za wazazi. Why am I saying this? Wazazi ndo wamekuzaa wewe. Kenye wamepitia, kenye kimefanya aje wewe huwezi jua. Ni wewe mgani uende against kwa wazazi wako? Anyway, ni wewe mwenyewe utajifikiria what you have to do. So kulingana na wewe mwenyewe, ni nini iko kwa akili yako yenye itafanya wewe mwenyewe uone umerudi kuwa mtoto mwenye babaka ama mamaka anapenda?
At first nimeanza ku make my ways. Nimequit drugs. Right now I'm in my real senses. Hakuna kitu inani direct. Misa ni yule Pesh. I'm not the chihuahua Dad was talking about. I'm the real Pesh. But when trust is broken, it's hard to fix it. Once bitten, twice shy. So you know it's hard. But you guys, you can help me.
Mi naweza kusaidia. Mimi kitu naweza kusaidia na it's all advice. If hata kama unataka tukutafutie counselor, sisi tutakutafutia. Tunaweza kutafutia counselor, Pesh.
Siko that addicted to anything.
But change.
I can do it by myself.
Be you.
I'm myself right now.
Hata ukikuja hapo ukisema unataka kumeet huyu mama, unataka first thing, clean your name.
That's what I'm trying. Juu yeye ndo anatutarnish. Saa hizi yeye ndo anatumika kututarnish. Kito, uliona how Dad was happy to hear vile life imetuchapa huku nje. That thing, it really turned me off. Na nijua huyo mwanamke, we are not doing it, but alisema we are doing it. Nataka kuja clear my mom's name.
Tukimngojea
Hata wakisema tunajiuza is fine. But my mom, she's innocent.
Tukiendelea, maybe kuna kitu ya kuambia mamako pale kwa screen mkiendelea, achana huyu mwingine utamwelezea. Do you have anything to share to your mom?
Mengi sana.
Can you just give a word tukimalizia? Huenda atapata na hii video na maybe I feel the way you are, what you are passing through. Maybe anaweza change mind ya kupigie simu ama ukimcall anaweza kupiga call yako. Anything to share to your mom there?
Mom, I'm sorry. Najua nilitake your love for granted. I did the worst. And on the other hand, Dad, please. Najua si mimi si yule msichana ulitarajia kulaze. Haukunilea hivi, Dad. Dunia ilinibadilisha na ulafi wa pesa. I took your love for granted. And nika split the family. Take mommy back. And please find it in your heart to forgive me. Dad, it wasn't me. I was being controlled by drugs and friends. And the worst of all, my boyfriend was my mastermind. Walifanya nikado all the stupid things I did. I'm sorry. Siwezi mind kureunite na family, so I'll do vile tu mnataka. I won't be a hypocrite anymore. Just find it in your heart to forgive me. I'm sorry, I swear.
Pesh. Okay, my people. Sometimes mtu ufikiria penye ametoka before you do anything or before you decide to do anything. And wanasemanga never charge or never make a decision ukiwa na hasira. Usiwahi make any decision ukiwa na hasira. Sometimes uta regret baadaye. Na usiwahi keep hasira ndani ya roho yako. And if umekosana na mwenzako, kama unaona hauwezi kujicontrol, just be silent. Pesh alikuwa akiongea na babake wenye anataka. Kafika mahali kaongea na mamake wenye alikuwa anataka. Now she's here. But mimi nitamfanyia kenye anataka. Nimemwitia bibi MCA. I think wao wenyewe wataongeleshana venye wataongeleshana. Bali mimi sina lingine. If you have a comment to comment down there, we just comment to see if tunaweza saidia Pesh. So ameamua kusema, yani amesema yeye mwenyewe ameamua kuchange na ni yeye mwenyewe ndiye amesema. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.